Hii ni sehemu ya 12, sehemu ya mwisho kabisa katika season ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, na mara baada ya kumalizika episode hii ya 12 tutakuwa na season ya pili ambayo itakuwa na episode kadhaa ambayo pia itaanza hapa hapa muda mrefu ili kujua mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Bora Nife umefika wapi. Mtunzi anaitwa Heri Mpili, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na kujuza tu kwamba simulizi hii tunafika mwisho wa season ya kwanza, nimekujuza hapo awali, lakini season ya pili imeisha pia nayo huko kwenye application ya SMX app. Unaweza kudownload application hiyo ukaenjoy simulizi hii msimu wa pili huko kwenye application mara baada ya kumalizika leo hapa YouTube, msimu wa kwanza sehemu hii ya 12. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 11 tulipoishia ilikuwa na pale ambapo Lydia aliongeza sauti kumshushua zaidi Chris mbele ya marafiki zake akina Precious, Arvin pamoja na Paula. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya mwisho ndani ya msimu wa kwanza sehemu ya 12. Chris alijutia vilivyo kumruhusu Lydia kuongeza sauti. Alibaki tu amesimama na huku alikuwa anazihesabia hatua za Lydia ambaye huyu alikuwa anaelekea ndani ya hosteli muda ule. Mara baada ya Lydia kutokomea mazima, Chris alijivuta kwa mwendo wa kinyonge kuelekea pale ambapo alikuwa wenzake. Aliumia sana kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba wenzake walikuwa wamesikia vizuri kabisa maneno ambayo alikuwa ametamkwa na Lydia. Da. Mzee baba, naona sasa kama ni mchezo wa masumbwi umekula KO kabisa. Alvin alizungumza pale kiutani na huku alikuwa anamtazama Chris. Dawa acha tu mwanangu. Yaani ni bora ingekuwa ni KO ningesema kwamba sijachapika sana. Yaani hii inaitwa mwana ukome. Chris alijibu vile na huku alikuwa anaonekana hayuko sawa kabisa kiakili. Kwa Lydia ameamua kabisa kudhibitisha kwamba anatoka kimapenzi na Ramsey, si ndio? Yaani ndani ya siku moja tu ameshamwamini Ramsey na kulala naye kabisa. Nilikuwa namuona kwamba ni msichana ambaye mwenye msimamo, kumbe hana lolote, ni malaya tu kama malaya wengine tu. Precious alizungumza vile. Precious, naomba usirudie tena kutamka maneno kama hayo. Hauwezi kumuita mwanamke ambaye mimi nampenda eti ni malaya. Please rekebisha kauli zako na uchunge midomo yako. Chris alizungumza vile kwa hasira kweli kweli. Lakini mimi najua siamini kabisa kama Lydia na Ramsey ni wapenzi. Nahisi kama Lydia ameongea tu vile kwa lengo la kukukatisha tamaa wewe ili kusudi uache kumsumbua. Paula alizungumza vile. Naona unazungumza kiwivu wivu sana Paula, eh? Kwa mbali naona sasa bado nampenda Ramsey, ndio maana hutaki kabisa kuamini kama Lydia na Ramsey ni wapenzi. Sasa hata sijui unachokipinga kitu gani wakati wenyewe wamethibitisha kwamba ni wapenzi. Arvin alizungumza vile kwa jaziba dhidi ya Paula kwa sababu alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba Paula inawezekana alikuwa anajutia kumwacha Ramsey. Hata mimi namshangaa sana Paula sasa, kama Lydia mwenyewe amethibitisha, wewe ni nani wa kupinga? Yaani tangu nimjue Lydia sijawahi kabisa kumuona akiwa anakubali kitu kirahisi rahisi tu. Lisemwalo lipo, na kama alipo basi inawezekana kweli linakuja. Precious alizungumza vile. Lakini mimi sijazungumza kwa kumaanisha nampenda Ramsey. Mimi namjua vizuri Lydia hawezi kabisa kumkubali Ramsey kirahisi kama ambavyo nyinyi mnafikiria. Swala la Ramsey kuwa na mwanamke mwingine mimi haliwezi kunitetemesha kabisa. Paula alizungumza vile. Oya Arvin, unafikiria ni njia gani ambayo ya kuitumia kwa sasa kusudi kumpata yule manzi yule? Chris alimuuliza vile Arvin. Njoo pembeni kwanza tuandae kombola la maangamizi. Hatuwezi kuzungumza mikakati ya kiume mbele ya hawa warembo hawa. Arvin alizungumza vile. Ah, jamani, simuongee tu hapa hapa wote tusikie. Na ikiwezekana tutawasaidia hata kuwapatia mbinu pia. Paula alizungumza vile kwa kulalamika hivi. Yaani shemeji wewe ndio hauna mbinu kabisa. Maana hili zoezi muda mrefu tu nilikuwa nimeliacha kwenye mikono yako wewe. Kwa takriban mwaka mzima nilikuwa na kuomba na kuagiza muimbishe Lydia, msomeshe kwamba nampenda. Lakini umeshindwa kabisa kumshawishi rafiki yako mwenyewe. Sasa utawezaje kumshawishi sasa hivi wakati ameshakuwa adui yako? Chris alimwambia vile Paula kauli hiyo. Sawa bwana. Nyie nendeni huko chemba mkayajenge tu, lakini hakikisheni damu ya mtu haimwagiki. Paula alizungumza vile. Tulia shemu wewe, kuangalia mchezo mzima utakavyokuwa unaendelea. Hauwezi kupata uhuru ama haki yako bila kumwaga jasho la damu. Haiwezekani kabisa. Chris alizungumza vile kisha kainuka pamoja na Arvin, halafu alisogea pembeni kwa ajili ya kuteta jambo la siri. Na kusikiliza sasa mchezo wangu, wewe unafikiria tufanye kitu gani?
Mimi nafikiria kwa sasa tunatakiwa kumface kabisa Ramsey na kisha tunampatia mikwara ya viwango vya lami kabisa kama ile ya Rais Trump wa Marekani dhidi ya Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Nafikiri kwamba ataogopa tu, maana wewe ni mtu mzito sana pale chuoni na kila mtu anajua hilo. Arvin alitoa wazo hilo. Kwa hivyo nafikiri kwamba tukimpatia mikwara Ramsey, Lydia ndio atanikubali mimi. Chris aliuliza vile. Hatakukubali wewe moja kwa moja, lakini baadaye atakukubali, maana mzizi wake tegemezi ambao unampa jeuri utakuwa umeshaukata. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana Lydia na Ramsey kuwa wapenzi. Hiyo ndio itakuwa ni nafasi yako sasa kuwa na Lydia. Alvin alizidi kuchochea kuni jikoni hivi. Ndio maana nakukubali sana mwanangu. Yaani macho yako yanaona mbali sana unajua. Chris alijibu vile kwa kubali wazo la Alvin. Limekwisha hilo mwanangu. Tusubiri tu kesho ifike, tutampata tu kule chuoni. Alvin alizungumza vile. Basi fresh mwanangu, unajua kwamba wanaume wao wakati tamaa. Walimaliza kuzungumza vile. Siku iliyofuata wanachuo walihudhuria vipindi kama kawaida. Walimu waliingia madarasani kwa kubishana na pia wanafunzi waliingia kwenye vipindi kwa kubadilishana vyumba vya madarasa vile vile. Masaa yalizidi kusonga mbele na ulifika muda wanafunzi kupata mapumziko marefu ambayo haya yaliwapatia muda mzuri wa kula chakula cha mchana. Baadhi ya wanafunzi walienda kafeteria kula vyakula, wengine walikaa kwenye bustani vya kusomea na baadhi pia waliomalizia vipindi walienda majumbani mwao muda ule. Ramsey pamoja na timu yake walienda kafeteria kununua na kula diko la mchana. Kama ilivyokuwa desturi, wanazengo huwa hawajitengi kabisa. Kwa hivyo waliagiza misosi yao na kisha wakatafuta meza iliyokuwa wazi na kisha walikaa. Wewe Ramsey, unajua kabisa kwamba huu ndio muda wa kutusimulia kilichokukuta tangu juzi, unajua eh? Na vipi kuhusu shemeji yetu Paula? Maana naona kama yale ya enzi zile yamejirudia tena. Shida ni kitu gani mwanazengo? Kanyinzi alianza kuzungumza vile. Da. Si wanangu nyancheni kabisa yani. Kuna vitu visikeni tu kwa watu wengine, umbeni visiwakute nyie. Ramsey alijibu vile kiunyonge kweli kweli. Ndio tueleze sasa mwanetu, kusudi tujue ni kwa nini ulishinda ndani na Lydia wakati unajua kabisa na shemeji yako. Dick alizungumza vile na huku alikuwa na shauku ya kutaka kujua ilikuwaje mpaka Ramsey alale kwa Lydia. Tulia kabisa Dick, mimi najua kabisa kwamba yule ni shemeji yangu ndio. Kwa hivyo siwaze kabisa, maana hakuna kilichofanyika. Ngoja niwasimulie sasa mkasa mzima ulivyokuwa wanangu. Maana da okay, ilikuwa ni hivi. Nadhani mnajua vizuri tu namna gani mahusiano yangu na Paula jinsi yalivyoanza. Yaani kumbe Paula, Ramsey aliwasimulia marafiki zake mkasa mzima uliotokea kati yake na Paula tangu mwanzo mpaka mwisho anafika, na pia akawaeleza tukio lililosababisha apotee kwa siku mbili na kuwathibitisha kwamba alilala kwa Lydia. Mtaalamu hakupindisha kabisa maelezo yake, na mpaka kufika mwisho wa story wanazengo walitokwa na vijasho vyembamba tu. Da, aisee, pole sana mwanangu. Hivi inawezekana vipi kwamba yale yote ambayo Paula alikuwa anayafanya yalikuwa ni maigizo tu? Mesi, lakini kuna wanawake wana roho mbaya kinoma yani. Yaani unatafuta furaha ya moyo wako kwa kuwatia maumivu watu wengine usiokuwa na hatia kweli? Kanyinzi alizungumza vile. Lakini Ramsey una mikosi sana jamaa yangu. Hivi ni kwa nini kila siku nateswa wewe tu na mapenzi? Hivi umewakosea kitu gani hawa wanawake wewe? Abdi aliuliza vile. Tatizo kubwa linalomponza Ramsey ni uaminifu ambao wanakuwa nao. Unajua kwenye mapenzi ni ngumu sana kukuta kapo, yani watu wanaopendana wameundwa na uaminifu mtupu. Yani mwanaume pamoja na mwanamke wote kwa pamoja ni waaminifu. Yani siku zote lazima mwanamke mwaminifu anampataga mwanaume mdanganyifu na mwanaume mwaminifu anampataga mwanamke mdanganyifu. Ni mara chache sana wote mnakuwa katika level moja kwamba wote ni waaminifu. Hiyo ndio mitihani iliyopo kwenye mahusiano mengi sana. Diki alizungumza vile kauli ambayo iliwafanya wanazengo waichanganue kwa umakini zaidi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ukijiona mwaminifu kwenye mahusiano yako basi huenda mwenzako ni mdanganyifu, na ukijiona kwamba wewe ni mdanganyifu kwenye mahusiano basi huenda mwenzako ni mwaminifu eti? Ramsey akamuuliza vile Diki. Ya siku zote ndio iko hivyo. Hiyo ni falsafa ambayo naamini sana kwenye mapenzi ipo, na ndio maana mimi sijawahi kabisa kulalamika kwenye mapenzi, maana sijawahi kabisa kuwa mwaminifu kwa mwanamke yeyote ule. Diki alijibu vile. Bila wazee mnajua kwamba yu Ramsey ni mtakatifu walai kabisa yani. Yaani amelala na mrembo kama Lydia usiku kucha na tena kitanda kimoja bila kutenda dhambi. Abdi alizungumza vile. Ayo jamaa, mimi wanamuitaga Ramsey the Saint. Nikawa na maana kwamba mtakatifu Ramsey. Yaani ningekuwa ni mimi nisingejali kwamba huyu ni shemeji, huyu ni nani, ningeomba mzigo tu, na kama ningenyimwa ningebaka mtu mimi. Miaka 30 kwa kumbaka Lydia ni adhabu ndogo sana unajua.
Maana demu ni mkali balaa. Kanyenza alizungumza vile kwa utani ambao ulimkasirisha mtu fulani hivi. Ya Kanyenza ye, kausha basi. Kausha mwanangu, naona umeanza kuvuka mipaka. Yule ni shemeji yako najua. Diki alizungumza vile kwa akiwa amechukizwa sana na kauli ile. Ni utani tu mwanangu Diki, wala usifoke wala nini. Lakini Ramsey naomba uachane kabisa na habari za Paula. Yule ni muuaji kabisa mwanangu yule. Na kwa sasa unatakiwa uishi maisha yako na uko nasubiria mwanamke bora aliandaliwa kwa ajili yako. Hata mimi nafikiria kuachana kabisa na Precious, maana amenipukutisha sana mfukoni, yani alafu hajatulia kabisa yule demu. Kanyenza alizungumza vile maneno ambayo alikuwa amesimamia ukucha kwa marefu na mapana. Da, uko sahihi kabisa Kanyenza, yani mimi naongezea tu hapo ulipoishia kwamba kwa sasa unatakiwa kuachana kabisa na Paula na uangalie upande mwingine kabisa wa maisha yako. Hapo chuoni kuna wanawake wengi tu wenye uzuri wa sura pamoja na tabia, na miongoni mwa hao wanawake wanaonekana ni wazi kabisa kwamba wanakupenda wewe mkali wa dimba. Kwa hivyo ni muda wa kutambua tu mmoja kati yao ni yupi, basi unakuwa naye. Abdi alizungumza vile. Mimi nakukumbusha tu Ramsey, kuachana kwako na Paula kusikufanya ukavamia mahusiano ya watu wengine na kufanya watu wateseke. Na kupatia tahadhari mapema kabisa jamaa yangu, chonde chonde. Lydia ni shemeji yako, stay away from her. Diki alizungumza vile kwa kujiamini, maana alikuwa ameshaanza kunusa harufu ya penzi jipya kati ya Ramsey pamoja na Lydia. Lakini sasa dakika zile zile wakati wanazengo wanazungumza, ghafla akatokea Chris pamoja na Arvin ambao hawa walifika kwenye ile meza na kusimama kama mabodyguard hivi. Wanazengo hao kwa na wasiwasi kabisa, kwa hivyo alitulia kwa lengo la kuwasikiliza. Chris alisogea mpaka kwenye kiti cha Ramsey na kisha alimshika mabegani. Hoya mzee baba, tunakuomba chemba mara moja tuzungumze jambo la faragha. Chris alimwambia vile Ramsey. Mimi si ndo yule Matungunya ambaye mliniita eti? Mnataka tena kuzungumza na mimi? Yani mna shida na mimi Matungunya tena? Acha wenge mtoto wa kiume, njoo pembeni tuzungumze basi. Alvin alizungumza vile. Hivi nyewe washikaji mnanichukuliaje kwani mimi? Yaani ninavyokaga kimya tu mnaniona boya, si ndio? Mimi sitaji ugomvi na wala sitaji kuzungumza chochote kile na watu kama nyie. Mwanzo mlinifuata mkasema kwamba niachane na demu wenu Paula. Hilo limefanikiwa na mpaka sasa yupo kwenye maya yenu nyinyi, mimi nimeachana naye. Hasa ni kwa nini mnaendelea tena kunifuatilia? Ramsey alizungumza vile na huku na wenzake walikuwa wanaendelea kusikiliza tu mazungumzo hayo. Kwa hiyo sikilizeni wadau. Kwanza kabisa mtutishi kabisa kwa lolote lile. Yaani inamaanisha kwamba hatuwaogopi nyie wote hata kidogo. Cha msingi na cha sekondari hapa ni nyie kuondoka tu katika eneo hili, maana mchizi kashawakataa hata kistori na nyie. Kwa hivyo msiforce vitu ambavyo haviwezekani. Mlimdhalilisha sana kule ukumbini na bado mnaona haitoshi. Kanyenze aliamua kuingilia kati maongezi yake na kumkingia kifua Ramsey. Kusema tutasema tu kwa sababu hapa sio kwetu hapa. Lakini lengo letu lilikuwa ni kuja kumpatia onyo huyu jamaa yenu. Anapenda sana kuvamia mademu za watu huyu, na msihi sana aache kutembelea nyota za watu. Vinginevyo ataumia kweli kweli. Nadhani trailer ameshalipata tayari kwa Paula, lakini hajakoma, ameamua kumvamia mke wangu mtarajiwa. Dogo, amini kwamba ukiendelea kumfuatilia Lydia nitakupoteza kwenye ramani. Yani dogo umeingia kwenye chimbo sio, yani nakwambia. Chris alizungumza vile kwa hasira na mikwara mizito kweli kweli. He, Lydia tena? Nadhani hayo maneno sio ya kwangu, yana mwenyewe. Subiri atakujibu. Mimi sina mahusiano yoyote na Lydia. Maana yeye ni mchumba wa rafiki yangu huyu hapa. Alizungumza vile Ramsey na huku alikuwa anamgusa Diki. Haya, nendeni chemba mkamalizane basi na Diki, maana mimi hayanihusu kabisa hayo. Ramsey alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli na huku alikuwa na tabasamu, maana alikuwa anajua kabisa kwamba wale jamaa walikuwa wamemchokonoa Diki wala sio yeye. Wewe sikilizeni washikaji, mimi ndo mpenzi wangu kabisa Lydia, na nafikiri mnalifahamu hilo wote hapa, na ndio maana ile siku tulikunjana hata mashati kule. Lakini leo nataka tuzungumze fresh tu kusudi tufikie makubaliano, maana sisi wote ni wanaume, na kama mnavyojua kwamba yule dem mimi nampenda sana yule. Diki alizungumza vile. Hawa kama vipi, sogeni pembeni basi mkazungumzia masuala yenu huko bwana, sisi hatutaki kusikiliza taarabu zenu bwana. Abdi alizungumza vile na kuwafanya Arvin, Chris na Diki kukubali kusogea pembeni kwa ajili ya kuzungumza. Wakati wanakwenda faragha kujadili swala hilo kiume, ghafla akafika Queen katika eneo hilo. Watu wote walitulia kusikiliza ujio ule. Queen alimsalimia kwa bashasha mpenzi wake Abdi na kisha akawasalimia wanazengo wote kwa ujumla. Kilichofuata pale mara baada ya salamu ilikuwa ni mazungumzo. Ramsey, Queen alimuita vile Ramsey na kuwafanya watu wote kuwa busy kumsikiliza tu. Naam, Ramsey aliitika vile.
Unaitwa. Queen alizungumza vile na kumfanya Ramsey kushtuka, maana alikuwa ameanza kunusa harufu ya watu kukereka hivi. Naitwa na nani tena, alafu ni wapi? Unaitwa na bibi Lydia, yuko hapo juu kwenye cafeteria ya VIP hapo. Ukipandisha ngazi tu hapo utamkuta. Watu waliteseka kweli kweli. Yaani hata ile faragha yake na Diki pamoja na Chris ikaisha pale pale, lakini wengine walikuwa wanacheka tu. Basi sawa, tuondoke. Ramsey alimjibu vile Queen kwa kujiamini kweli kweli. Wewe wanazengwe, narudi sasa hivi basi, naenda mara moja hapo juu. Ramsey aliwaaga vile wenzake na kisha alianza kupiga hatua kupandisha ngazi akiwa anaongozana na Queen. Wewe nenda tu, muda usiwaze kuhusu sisi wala nini. Kama utachelewa basi utatukuta darasani tayari. Abdi alizungumza vile. Wewe wazee, mbona mmeganda sasa? Si mlisema kwamba mnaenda faragha kumjadili mke wenu au? Sasa mbona mmeganda tu hapa hamueleweki? Kanyenzi alizungumza vile na huku alikuwa anawataka Arvin, Chris pamoja na Diki waende wakajadili swala la mpenzi wao Lydia kama ambavyo alikuwa amepanga. Tukazungumzia kitu gani na huyu jamaa wakati hahusiki kabisa na lolote kwenye hili swala? Wewe Arvin, naomba tuondoke maana akili yangu ishavurugika kabisa sasa hivi. Lakini mpeni salamu zangu Ramsey kwamba alipoingia ni jehanamu. Naomba aache kabisa kuwa karibu na Lydia wangu. Chris alizungumza pale kwa hasira kweli kweli. Sikiliza mwanangu, Lydia sio demu wako wala sio mke wako. Lydia ni mpenzi wangu mimi. Kwa hivyo naomba ukae naye mbali kabisa. Diki naye alimwambia vile Chris. Diki, unajivika ngozi ya kondoo kumbe ni paka tu, si ndio? Msikilize mwanangu, mimi sitaji kabisa kubishana na wewe, maana adui yangu mimi ni Ramsey na wala sio wewe. Chris alizungumza vile. Ya Chris, tuondoke zetu bwana, kama vipi, maana tunapoteza muda tu bila sababu za msingi hapa. Alvin alizungumza vile kisha waliondoka zao. Upande wa pili, Ramsey pamoja na Queen walifika mpaka alipokuwa Lydia. Queen aliondoka zake na alikuwa na washa Ramsey pamoja na Lydia wakiwa wamekaa kwenye viti. Ramsey pamoja na Lydia walisalimiana kisha stori zikafuata. Niambia sasa Lydia, maana nasikia umeniita mimi. Kuna umeshakula tayari Ramsey? Bia tayari nimeshakula. Okay, nilikuwa najaribu tu kukupigia tangu jana lakini naona hupatikani kwenye simu yako. Vipi simu yako bado hujaipeleka kwa fundi? Nilipeleka kwa fundi ile jana lakini nahisi itachukua muda mrefu kidogo kupona. Kwa nini ichukua muda mrefu jamani kupona? Tatizo imekufa mashine kuu na gharama yake ya kununua ni kubwa kidogo, na haina tofauti kabisa na gharama ya kununua simu mpya. Kwa hivyo umeamuaje sasa? Utengeneze ama ununue simu mpya? Da. Napata bidii tu ninunue simu mpya maana hakuna namna. Basi ni vizuri nenda kanunue haraka iwezekanavyo. Nitanunua ndio, lakini sio siku za hivi karibuni. Kwa nini sasa sio ndani ya siku za karibuni? Tunajua miezi ya mwisho hii inavyotutesaga sisi tunaotegemea pesa za bumwe. Kwa sasa hivi sina pesa kabisa ya kutosheleza kununua simu kubwa. Kwani ulikuwa unataka kununua simu ya bei gani? Nikikwambia usinishike lakini Sasa kwa nini nikucheka jamani? Si unaona hii simu yangu yenyewe ni Tecno W4 tu. Unaweza kuipata hata kwa 100,000 tu dukani. Sasa naanzaje kupata ujasiri wa kukucheka wakati mimi ni maskini zaidi yako wewe? Haya sawa, lakini mimi natumiaga simu zenye bei isiyozidi 150,000 hivi. Sawa. Hongera sana. Haya, wewe nicheke tu. Hapana, sikucheki bana. Alafu nilikuwa na shida mwenzako. Shida gani? Nilikuwa naomba unisaidie kama una 50,000 hivi. Da. Yaani naona umeshaamua kunipiga kirungu cha usoni Lydia kabisa. Tatizo na shida Ramsey. Na wewe ndio rafiki yangu pekee ambaye nakutegemea kwa sasa. Naomba nisaidie basi kama unayo, ama unataka niende nikadange eti. Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo nataka nikupatie lini na muda gani? Namaanisha hata sasa hivi tu. Da. Kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kidogo Lydia. Itakuwa ni ngumu kidogo kwa kupatia hiyo pesa, maana hapa mfukoni nina 25,000 tu ambayo ni akiba yangu kwa hiyo wiki yote. Lakini kwa kuwa nasema kwamba na shida kubwa, basi nitakupatia, alafu mimi nitajua cha kufanya. Na kama ni hivyo basi baki nayo tu, maana utayumba kidogo kama utanipatia mimi hiyo pesa. Hapana, hapana, usijali kabisa Lydia, siwezi kuyumba maana mimi ni mtoto wa kiume unajua Kuna pesa nilimkopesha mama kwa ajili ya kununua mzigo wa dukani, kwa hivyo baadaye Abdi atanipatia kiswaswadu, yani simu yake ndogo ya batani. Alafu nitazungumza na mama anitumie hiyo pesa matumizi. Ramsey alitoa kiasi cha shilingi 20,000 na kisha kumkabidhi Lydia. Nashukuru sana Ramsey, kwa hakika wewe ni rafiki mwema kabisa. You are the best Ramsey. Kwa hivyo pesa ndio imefanya nionekane mwema kwako, si ndio? Hapana, sio pesa, bali ni nini?
Bali ni moyo wa upendo na huruma ulionao. Vipi kesho na ratiba gani? Kesho hivi kesho Jumatano eh? Ya kesho Jumatano. Kesho tuna kipindi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 hivi mchana. Unaweza kusoma tu muda wote mpaka unasahau hadi tarehe jamani. Hivi umesahau kwamba kesho ni tarehe 7 mwezi wa 7? Do. Yaani nilisahau kabisa kwamba kesho tuna sikukuu jamani. Japo umesema kwamba masomo ndio amenisahaulisha, lakini sio kweli. Kwa hivyo ni kitu gani sasa kinachokufanya usahau mpaka tarehe? Ukweli ni kwamba tukio la Paula bado linaendelea kuzunguka kichwani mwangu mimi. Moyo wangu unauma kila nikiwa nakumbuka au kusikia jina la Paula. Jana usiku nilikosa kabisa usingizi kwa ajili ya mawazo. Lydia, bado niko na jeraha kubwa sana katika moyo wangu. Na hata kama unaniona nashaka hivi sasa hivi na kutabasamu mbele yako na marafiki wengine pia, elewa kwamba behind the smile there is a story that you will never understand. Pia ni nyuma ya tabasamu langu ambalo nalitoa kuna hadithi ambayo huwezi kabisa kuielewa kamwe. Ninayeelewa ni mimi tu mwenyewe. Unatakiwa kujikaza Ramsey. Wewe ni mwanaume. Nina shauku sana ya kujua hiyo story chungu iliyopo nyuma ya tabasamu lako. Japo naamini ni ngumu sana kueleweka, lakini mimi nitaielewa tu hata kwa kutumia kamusi. Sawa, ni rahisi sana kusimulia, lakini ni ngumu sana kuielewa hata kama kamusi itakuwepo. Okay, sawa basi tufanye umeshinda we baba eh. Nipe sasa ratiba zako za kesho, maana kesho nimekwambia kwamba sikukuhusu, najua eh. Mimi nitakuwepo tu geto, wala sina mtoko wote ule. Okay, sawa basi naomba nikuombe kitu Ramsey. Kitu gani? Nataka sikukuu ya kesho ya Sabasaba tutoke pamoja tuende kwenye viwanja vya maonyesho vilivyopo kule Temeke Sabasaba. Tuende tukaone wanyama mbalimbali na pia kuna kuaga na promotion za bidhaa mbalimbali kama vile nguo, simu, vyombo na vingine kedekede. Mkombo umeniomba 20,000 kwa ajili ya hiyo promotion ya kesho. Lakini hizo promotion ambazo umezitaja bado hazituhusu, maana mimi sina pesa kabisa, hata wewe hauna pesa. Lakini sijakuomba pesa Ramsey kwa ajili ya hiyo promotion. Mimi na shida binafsi tu, na pia kutoka out hakuna ulazima sana wa kuwa na pesa za kufanya manunuzi. Cha msingi ni kwenda kusafisha macho tu na kujifunza vitu mbalimbali kupitia maonyesho basi. Lakini Lydia, mimi sioni kama itakuwa ni sahihi kwa mimi kutoka pamoja na wewe kesho. Kwa nini unahisi hivyo? Unajua kuna watu wanakereka sana kutuona mimi na wewe pamoja. Ni Paula au nani? Hapana, sio Paula. Sasa nani atakereka? Yaani kama sio Dick basi ni Chris. Au wote kwa pamoja wanateseka kweli wanapotuona mimi pamoja na wewe. Hivi Ramsey, mbona unakuwa ni mgumu sana kuelewa? Lakini mara ngapi mimi nimekwambia kwamba sina mapenzi na yoyote ule kwenye hii dunia? Ama nataka niwaite wote kusudi niwakate mbele yako ndo waamini kwamba mimi siko nao? Hapana, hauna haja ya kufanya hivyo Lydia. Lakini ni kwa nini umeamua kunichagua mimi kwa siku ya kesho wakati unao marafiki wengi tu tena umeishi nao kwa muda mrefu? Ni kwa sababu nimekuona wewe bora na mwema zaidi ya hao ambao unawataja. Lakini pia mimi najua kwamba unapitia kipindi kigumu sana katika akili yako. Kwa hivyo mimi natumia nafasi yangu kwa kutaka kukufariji na kujaribu kukusahaulisha kumbukumbu mbaya zilizopo kwenye kuta za ubongo wako wewe. Naamini siku ya kesho itakuwa ni bora sana kwako. Please Ramsey, naomba nikubalie ombi langu basi. Basi sawa, kwa kuwa umetaka mimi nakubaliana tu na wewe. Wow. Nashukuru sana Ramsey. Hivyo umesema kwamba baadaye Abdi atakupatia kiswaswadwe? Yeye atanipatia. Okay, basi naomba kesho uwe hewani basi tuwasiliane na kujuzana sehemu ya kukutana. Okay, sawa, nimekuelewa Lydia, lakini naomba asijue mtu yoyote ule zaidi ya mimi na wewe tu. Yaani wewe Ramsey wewe muoga kama kunguru vile. Lakini usijali, hakuna mtu yoyote ule ambaye atajua. Na ikiwezekana hata mimi mwenyewe sijajua kwamba kesho tunatoka kwenda kwenye maonyesho. Bichwa lako wewe limefanyaje sasa? Nitakwambia baadaye limefanyaje. Sasa Lydia, mimi naenda class basi, maana sasa hivi muda wa kipindi umeshafika. Yalikuwa na majira ya usiku wa saa 4 ambapo Paula alionekana kuwa busy tu akiwa anazungumza na simu. Ndio hivyo bwana, kesho ni lazima tutoke, maana tuna muda mrefu sana tujatoka wote, unajua. Hivi kwa nini unapenda sana kwenda maonyesho wakati wewe ni mtu mzima? Jamani ya Ruven wewe, hebu acha ushamba mpenzi wangu. Na nimekwambia kwamba maonyesho ni sehemu ya watoto tu. Pale ni sehemu ya watu kwenda kufanya manunuzi ya vitu kutokana na punguzo la bei. Na ndio maana kila ukifika msimu mpya wa Sabasaba watu wengi wanatembelea pale. Lakini pia kuna hifadhi ya wanyama, kuna raha yake pia. Na ndio maana unaona hata watalii wanatokaga Marekani na Ulaya kuja Afrika kutalii na wanatembelea mbuga za wanyama pia.
Sasa umeamua kunisomea risala kusudi unishawishi tutoke hiyo kesho eh? Ya kuna muhimu mkubwa sana wa kutoka kesho, maana si unajua tena mapenzi yanajengwa na vitu vidogo vidogo sana kama hivi eh? Mimi nafikiri tunapaswa kutoka ili tukaenjoy pamoja, lakini pia hii itatusaidia kusahau kabisa changamoto zilizotokea kwenye penzi letu kwa siku chache zilizopita. Basi ondoa wasiwasi mpenzi wangu, tutaenda huko Sabasaba. Wow, ndio maana nakupenda sana baba, lakini usisahau kuvaa nguo zenye rangi nyekundu eh. Na umeanza sasa kunipatia masharti ya ajabu ajabu kweli kweli. Kuna baadhi kwamba Sabasaba Day ndio siku ya wapendanao au? Hebu jaribu kutofautisha kati ya Sabasaba na Valentine Day bana. Tatizo lako Aruvini hata upo romantic yani. Yaani hata tuzungumze kimahaba mimi na wewe. Nguo nyekundu ni special kwa wapendanao, na hivyo ni nzuri sana kuvaliwa na wapendanao kila wanapotoka out. Kwa hivyo mimi sijui mahaba si ndio eh? Jamani, kwa hivyo umeamua kulishikilia hilo neno si ndio? Kwa nini nisilishikilia wakati umenidharau mwenyewe? Basi mpenzi wangu, naomba nisamehe, lakini lengo langu lilikuwa ni kushinikiza mavazi yatakayopendezesha kapo yetu siku ya kesho. Nataka tumechishe mpaka watu wote waone gere. Si unakumbuka mwaka jana tulivyowatesa watu kila tulipokuwa tunatoka out eh? Basi nitavaa kama unavyotaka wewe, tutaenda kufurahia siku yetu kwa maonyesho Sabasaba kama ambavyo unahitaji. Nafikiri penzi letu litaenda kuzaliwa upya kabisa hiyo kesho eh? Lakini hakikisha marafiki zako hawajui kabisa, maana wakijua tu basi kuna watu wanaweza kutuiga. Usijali kabisa baba, maana hata wakiiga wataweza kabisa kushindana na sisi. Huu ni mfupa uliomshinda fisi au paka, watauweza kweli? Awe Paula wewe da. Haya ni kweli bwana, hawataweza. Eti mpenzi wangu ataweza kweli? Au wapi, hawawezi kabisa kuweza. Siku iliyofuata ilikuwa ndio ile siku ya sikukuu ya wafanyakazi inayofahamika kama Sabasaba Day, ambayo hii huadhimishwa kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka. Mnamo majira ya saa 7 za mchana, simu ndogo ya Ramsey ya mkononi ilionekana kuita na mpigaji alikuwa ni Lydia. Halo Lydia, vipi? Halo Ramsey, unaendeleaje? Ah, niko fresh kabisa, sijui wewe. Mimi niko safi tu. Vipi, umeshajiandaa tayari? Ya, kila kitu kiko fresh kabisa na nimejiandaa tayari na nilikuwa nakusubiria wewe tu. Okay, sawa basi nakuja muda sio mrefu, lakini itabidi tupande mwendo kasi zinazoenda Kariakoo eh? Kariakoo tena? Sasa kwa nini tusipande magari ya Mbagala tu tushuke pale Sabasaba maonyesho? Hayo magari ya Kariakoo yanahusikaje sasa? Nahitaji tufike kule Mnazi Mmoja Center kwanza ndio tutaenda maonyesho. Okay, sawa. Kwa hivyo kuna mtu unaenda kukutana naye huko Mnazi Mmoja ama ni vipi? Hapana, kuna mzigo tunapitia pale na kisha tunaenda huko Sabasaba. Okay, sawa, nimekuelewa. Tukutane basi kwenye kituo cha mwendokasi cha Ubungo pale. Okay, muda huu ndio natoka hapa hosteli hapa. Okay, sawa, take care. Kwa mwangalifu eh. Nashukuru sana nawe pia kwa mwangalifu eh. Hayo yalikuwa na mawasiliano ya simu kati ya Ramsey pamoja na Lydia. Mara baada ya dakika 10 kupita, Ramsey na Lydia walikutana kwenye kituo cha magari ya mwendokasi kilichopo Ubungo basi terminal. Sasa hizo pigo walizotoka nazo sasa da. Yaani utadhani kama waliambizana mavazi ya kuvaa. Juu walikuwa wamevaa mavazi yaliyokuwa na rangi nyeupe, halafu chini walivaa mavazi yenye rangi nyeusi wote. Aisee, kwa hakika walipendeza mno, mpaka sisi tuliowatazama tulikuwa tunaona donge kabisa. Ama kweli kupendeza kuna wenyewe, si wengine, tuache shobo tu. Wewe Ramsey wewe, ulijuaje kama na mimi nitavaa nguo zenye rangi sawa na wewe? Hilo swali nikuulize wewe sasa, maana nahisi umeniiga mimi. Na hapana, wewe ndio utakuwa umenifuatisha mimi kabisa. Maana mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kuvaa nguo. Ngoja nikuulize swali basi. Hivi wewe umeshawahi kuniona mimi nimevaa nguo yenye rangi tofauti na nyeusi, nyeupe ama nyekundu? Hapana, kwa kweli sijawahi kabisa kukuona, maana mara nyingi nakuona tu ukiwa na nguo nyeupe, nyeusi na nyekundu tu. Na tena hizo nyekundu huwa ni mashati tu. Ya, hizo ndo rangi zangu pendwa kabisa katika moyo wangu mimi. Japo hii rangi nyeusi sio rangi yangu ya bahati katika utabiri wa nyota yangu, lakini navaa tu kwa sababu naipenda. Sasa si bora uachane kabisa nayo mavazi meusi, labda ndio yanakufunikaga nyota yako na kukufanya uonekane hauna bahati. Hilo swala ni gumu sana, maana nafurahia sana nikiwa ndani ya suruali nyeusi. Wewe mwenyewe si unaona jinsi ambavyo wanapendeza eh? Hebu niangalie kwanza nilivyotokelezea leo. Nadhani kuna sister Duga ninaweza kuchomoka kwangu hapa. Yaani wewe una vituko jamani. Yaani unavyojisifia utadhani watu wa kabila fulani hivi. Kwani uongo jamani kwamba sijapendeza Lydia? Yaani kwa kweli kabisa Ramsey hujawahi kabisa kuvaa nguo alafu isikupendeze wewe. Na leo ndo umependeza zaidi ya siku zote kabisa. Wakati stori hizo zilikuwa zinaendelea, walikuwa bado tu wamesimama pale kituoni wakisubiria basi. Haikuchukua muda mrefu, Basi likafika na kisha walipanda mpaka Kariakoo. Mara baada ya hapo walichukua daladala mpaka Mnazi Mmoja, ambapo huko walienda mpaka Mnazi Mmoja Center kwenye maduka ya simu za kisasa kabisa. Kama unavyojua kwamba kila unapofika msimu mpya wa Sabasaba wa kila mwaka, yani city centers zote za Dar es Salaam kama vile Mlimani City, Ubungo Plaza, Mnazi Mmoja Center, Sabasaba Maonyesho na kwingine kwingi, huwa wanauza bidhaa kwa punguzo kubwa sana la bei. Kwa hivyo wananchi wanakuwa ni wengi sana katika maeneo kama hayo. Ramsey pamoja na Lydia walikwenda mpaka kwenye duka moja kubwa sana la simu ambalo hili lilikuwa limeandikwa kwa jina la Bladile Matelefoni. Walifika pale na kisha walitazama. Walifika pale na kisha walizama mpaka ndani. Kwa kuwa kulikuwa na wateja wengi, kwa hivyo Lydia pamoja na Ramsey walitulia na walikuwa wanasubiri wateja wapungue na kisha waweze kueleza shida yao. Mpaka kufika hapo Ramsey alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, maana alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa anafuata mzigo tu na kisha wanaenda kuenjoy Sabasaba maonyesho. Mara baada ya dakika chache kupita, wateja wote walikatika ndani ya Bladile Matelefoni. Ah, bosi, mtoto huyo sikujua kabisa kama upo hapa, umekuja muda gani? Ah, acha vituko vyako basi Mkumbila. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ulikuwa hujaniona tangu mwanzo? Ah, jamani, unadhani nakutania misi wangu? Ni kweli kabisa nilikuwa sijakuona kabisa. Ni kweli ukiwa busy na wateja upendeki kabisa kupepesa macho pembeni. Biasi unajua tena bwana, mimi nahofia kutia shoti tu, maana mzee wako anagautani kabisa kwenye pesa zake, si unajua eh? Ah, acha kumwogopa bwana binadamu mwenzio. Unajua mzee wako sio Mtanzania halisi ule. Ina jamaa na roho mbili, ile roho ya Kimarekani na roho ya Kitanzania. Ndio maana namuogopa unajua. Acha kuwa mtumwa wa fikra Mkumbila bwana. Unamuogopa mtu kwa sababu eti ni Marekani? Kwenye hii dunia wote tuko sawa bwana. Lydia, wewe unasema tu kwa sababu yuko mbali. Na akiwa hapa nchini unakuaga ni mdogo sana wewe. Ngoja atarudi mwezi ujao alafu tutaona utakavyokuwa. Haya bwana, sawa, tutaona. Wewe brother, ni kudumia kitu gani? Mkumbila alizungumza vile na ukweli kwa anamtazama Ramsey. Na bwana huyu mtu nimekuja naye mimi wala sio mteja huyu. Okay basi sawa misi wangu, tatizo kuniambia sasa. Nilivyomuona ametumbua macho hapa kama balbu za msibani kutazama simu, nikajua ni mteja anayefanya utafiti wa kujua simu gani itamfaa. Mkumbila alizungumza vile na kuwafanya Lydia pamoja na Ramsey wote wacheke hivi. Da jamani, hivyo tacha Lydia vituko vyako wewe. Ramsey, naomba mvumilie tu huyo mtu maana ndo alivyo hivi. Lydia alizungumza vile. Na usijali kabisa kwa hilo, maana hakuna kibaya ambacho anafanya. Ni ucheshi wake tu unamfanya awe na marafiki wengi sana. Ramsey alijibu vile. Hivi simu yako ilikuwa ni aina gani vile? Lydia alimuuliza vile Ramsey. Ilikuwa ni Samsung J1. Okay sawa Mkumbila, naomba nipatie Samsung J2. Lydia alizungumza vile. Na vipi kuhusu pesa sasa itakuwaje? Mkumbila aliuliza vile. Wewe nipatie simu bwana, alafu andika kwenye daftari kwamba nimechukua simu. Dadi akirudi utamwambia tu kwamba nimechukua simu J2 basi. Lydia alizungumza vile. Mkumbila alichukua simu na kisha akampatia Lydia. Lydia alimpatia Ramsey simu ile. Ramsey, hii ni simu yako kuanzia sasa hivi, vipi itakufaa? Da. Nashukuru sana Lydia. Yaani bila hata kupepesa macho ni kwamba hii itanifaa sana hii. Maana hii ni kubwa kuliko hata ile ambayo nilikuwa naimiliki mwanzo. Ramsey alizungumza vile. Lydia, hivyo najua gharama ya hiyo simu eti? Na kwa kweli umependa yani. Hiyo nafasi nilikuwa naitaka mimi tangu siku nyingi sana, lakini umekuwa ni katili na moyo wangu wewe. Kwa nini lakini Lydia? Mkumbila alizungumza vile. Mkumbila bwana, naona umeanza tena kuleta vituko vyako. Vituko tena? Ina kumbe ulikuwa unadhani kwamba nilikuwa nakutaniaga kwamba nakupenda. Mimi nilikuwa namaanisha kweli kweli jamani. Bwana we, hebu fanya kazi yako bwana, haya mengine hayakuhusu kabisa. Uwe na siku njema na pia kazi njema sawa? Da, nashukuru sana Lydia kwa kuzikata hisia zangu. Lakini pia nampatia pongezi ya jamaa kwa kupata mama la mama. Kwa hakika amebarikiwa kweli kweli. Ramsey pamoja na Lydia walitoka nje ya geti la Mnazi Mmoja Center na kujiweka tayari kwa ajili ya kwenda Sabasaba maonyesho. Mpaka kufika muda ule Ramsey alikuwa haelewi kabisa mapicha picha aliyokuwa ametokea muda mfupi uliopita. Kwa hakika hajawahi kabisa kufikiria kama baba yake na Lydia atakuwa ni mmiliki wa duka kubwa la simu kama hilo. Lakini pia aligundua kwamba huyo mzee alikuwa na makazi yake nchini Marekani pamoja na Tanzania. Kwa maisha ambayo Lydia alikuwa ameamua kuishi, ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama baba yake alikuwa na pesa kama zile. Hata simu ambayo Lydia alikuwa anatumia pia ilikuwa ni simu iliyokuwa na gharama ndogo sana, wakati alikuwa na uwezo wa kutumia simu hata iPhone 11 ama 12, lakini alikuwa hapendi kabisa kujiweka kama mtu aliyekuwa anaweza kupata chochote ambacho alikuwa anahitaji.
Ramsey alistaajabu sana kuona kwamba Lydia alikuwa anaishi maisha ambayo alikuwa hafanani nayo kabisa. Maana tangu amjue alikuwa anajifanya alikuwa ni fukara tu, na kilichomchanganya zaidi Ramsey ilikuwa ni kukabidhiwa simu iliyokuwa na thamani isiyopungua 250,000 za Kitanzania, wakati huyo mtoaji mwenyewe alikuwa anatumia simu ya 100,000. Yaani yeye alikuwa anatumia Tecno, alafu anampa Ramsey Samsung. Alikuwa anashangaa tu Ramsey. Wakati Ramsey anaendelea tu kustaajabu ya Musa, ghafla akastuliwa na ya Firauni pale pale. Ramsey, ile pesa yako ambayo nilikuomba jana 20,000 ni hii hapa na kurudishia. Nashukuru sana kwa moyo wako wote ulionionyesha jana. Usiache huo moyo wa kusaidia watu wenye shida, maana Mwenyezi Mungu atakufungulia zaidi na zaidi. Lydia. Abe Ramsey, nahitaji kujua Lydia, naomba uniambie vizuri, kwani wewe ni nani? Jamani, mbona sikuelewi sasa Ramsey? Hivyo nataka kusema kwamba unijui mimi kweli? Mimi si ni Lydia jamani. Ukisema kwa nini upende kuishi maisha yako halisi? Kwani maisha yangu halisi yakoje? Kwa kawaida unaishi maisha ya kujifanya hauna uwezo wa kipesa kabisa, lakini uhalisia wako ni kwamba mna pesa nyingi tu. Unajuaje kama mimi naishi maisha ya chini? Kwani nimeshawahi kukutangazia shida zangu ukiachana na 20,000 ambayo nimekuomba jana? Haujawahi kabisa, ndio Lydia. Lakini watu wengi pale chuoni wanakuchukulia kama wewe ni maskini. Ndio maana wanakushangaa sana unavyomkataa Chris mwenye pesa nyingi na anaweza kukununulia kitu chochote kile ambacho unapenda. Watu wengi wanapenda sana kukuita maskini jeuri, na kumbe wajui kabisa kwamba hauna shida ndogo ndogo hata kidogo. Mimi sina nguvu ya kujivunia pesa za babangu Ramsey, maana apendage kabisa utani kwenye masuala ya pesa. Mzee ni bahili sana yule, lakini pia baba yangu hakai pamoja na mama yangu. Ndio maana mimi inanilazimu kuishi maisha ya mama yangu na sio kuishi maisha ya baba. Maisha ya mama yangu ni maisha yenye kipato cha kawaida tu, japo sio kipato cha chini sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mzee wako ana mke mwingine ama? Ya. Ana mke pamoja na watoto huko nchini Marekani. Huko Tanzania anakuja mara kwa mara kwenye masuala ya biashara zake tu. Lakini wewe Lydia ni mtu wa ajabu sana unajua. Kwa hivyo hata marafiki zako hawajui kabisa uhalisia wa maisha yako. Ni mimi tu ambaye ndio nimeanza kujua leo. Kawaida tu Ramsey. Mimi sipatagi sana watu wanione mtoto wa kishua. Acha wanidharau kila siku kwa kuniita maskini jeuri mpaka wapasuke midomo yao. Lakini hawatokaa waone nikiwalalamikia njaa hata siku moja. Alafu naomba usimwambie mtu yoyote hili swala. Au usiwaze kabisa kuhusu hilo Lydia. Nimekuelewa vizuri. Gari ndio hilo linakuja, tupande basi tuondoke zetu Sabasaba au? Ramsey pamoja na Lydia walipanda daladala ili wapeleka mpaka Sabasaba maonyesho. Walifanikiwa kufika na kuingia ndani ya ukumbi wa maonyesho. Kwa hakika watu walikuwa ni wengi sana ndani ya eneo hilo. Shughuli mbalimbali za burudani na biashara ziliendelea, ambapo watu waliuza na kununua bidhaa kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia upande wa burudani walifurahia sana kutazama michezo mbalimbali ya vichekesho ambayo hii ilikuwa inaendelea ndani ya viwanja hivyo. Na pia watu walikuwa wanatembelea maeneo maalum ya kuhifadhia wanyama kama vile simba, chui, nyani, swala, twiga na wengine wengi tu. Kwa hakika burudani ilikuwa babu kubwa kwelikweli katika maeneo hayo. Ramsey na Lydia walianza kutembelea maeneo ya biashara mbalimbali za nguo, viatu pamoja na urembo. Walipofika maeneo yale walijikuta wakiwa wanavutiwa sana na mavazi mbalimbali ambayo yalikuwepo. Kwa hivyo walianza kufanya manunuzi ambayo hayakuwa ndani ya mipango yao kabisa. Mara baada ya muda mfupi walijikuta wakiwa wamemaliza pesa ambazo zilikuwa zinawapatia kiburi siku ile. Kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni kwenda kwenye hifadhi za wanyama mbalimbali. Wakati wako njiani kuelekea maeneo husika, walikuta eneo maalum kwa ajili ya kuuza bidhaa za urembo zilizokuwa na thamani kama vile pete, mikufu, bangili na cheni za dhahabu vile vile. Kwa hakika Lydia alivutiwa na kushawishika sana na vitu hivyo, kwa hivyo alisogelea bidhaa zile kwa ajili ya kuchagua kile ambacho kilikuwa kinampendeza zaidi. Ramsey alibaki tu pembeni akiwa anashuhudia mchezo ulivyokuwa unaendelea. Dada, hii necklaces unauzaje? Hiyo ya gold inauzwa shilingi 30,000 na hiyo ya silver inauzwa shilingi 25,000. Basi mimi nataka hii ya gold, lakini tafadhali naomba nipunguzie bei dada yangu. Yaani mdogo wangu hapo ndio ishapunguzwa bei tayari, maana si unajua kabisa kwamba leo ni Sabasaba. Bidhaa zote huwa zinashuka bei. Kesho ikifika tu haitauzwa shilingi 30,000, bali itauzwa shilingi 35,000 ama 40 kabisa. Kwa hivyo hapo ndio mwisho kabisa wa bei. Sawa dada, basi ngoja nilipie tu hiyo pesa, maana mimi ni mpenzi sana hivi vitu na hii nimeipenda sana hii.
Yaani mdogo wangu sipati picha kabisa utakuwaje kama ukivaa hii necklace. Yaani kwa hiyo rangi yako na mavazi yako uliyovaa yanaendana kabisa na mkufu nakwambia. Sawa dada, basi ngoja nilipie basi. Lydia alikubali kulipia kile kiasi cha pesa kwa kuwa alikuwa ameupenda sana ule mkufu wa dhahabu, na ile bei ilikuwa ni bei ya kawaida kabisa kwa ile bidhaa. Lakini sasa japo Lydia alikuwa amekubali kulipa ile pesa, ile tu kuangalia vizuri kama salio lake lilikuwa linatosheleza kununua ule mkufu. Mara baada ya kuangalia salio kwenye posi yake alikutana na shilingi 10,000 tu. Hapo ndipo mtoto wa kike alipoanza kukumbuka kwamba mgaga ana upwa hali wale mkavu, na hata kama atakula basi hawezi kula kashiba. Lydia alichoka mara baada ya kugundua kwamba pesa yake haitoshelezi kununua ule mkufu. Alijuta kutumia pesa nyingi kwenye manunuzi ya nguo. Alitamani sana kurudisha baadhi ya nguo kusudi apewe pesa yake na anunulie ule mkufu, lakini ndio hivyo, ilikuwa haiwezekani. Wakati yale yakiwa yanaendelea, Ramsey alikuwa pembeni tu anatazama mchezo ule ambao ulikuwa unaendelea, lakini hakuwa na ujanja wa kulimaliza hilo tatizo kwa sababu hata yeye pia alikuwa amemaliza pesa zote kwenye manunuzi ya nguo zilizokuwa zimemvutia. Basi dada, usiwaze sana kwa kukosa leo huu mkufu. Siku yoyote unaweza kuja kwenye maduka yetu na tukakuuzia mikufu kama hii, japo unaweza kukuta ina muonekano tofauti na huu ambao umeupenda leo. Da, sio siri dadangu, naumia kweli kukosa huu mkufu. Na kinachonivutia zaidi ni herufi ambayo imeandikwa hapa. Ah, unapenda sana herufi R mdogo wangu eh? Ama hata jina lako linaanza na herufi hiyo? Bia naipenda sana hiyo herufi. Hebu nipatie siri ya kuipenda hiyo herufi, ama inawakilisha jina lako mwenyewe? Hapana, haiwakilishi jina langu, maana mimi naitwa Lydia. Basi litakuwa ni jina la shemeji labda. Hapana bwana, mbona hauna shemeji dadangu? Kwa huo uzuri ambao umekuwa nao ukose mwanaume kweli wewe? Hapo nadanganya kabisa mdogo wangu. Na yule mkaka pale ndo anaonekana kwamba ndo shemeji yangu yule. Maana mmependezana kweli kweli kwa muonekano. Na hata mlivyovaa leo inaonekana kabisa kwamba nyie ni kapo nyie. Na kama ni kweli basi asante, lakini sisi ni marafiki tu dada. Na kama tungekuwa ni wapenzi basi lazima ningemlazimisha ninunulie hii necklace hapa. Sawa shosi, lakini ndio hivyo bibie. Kisicho riziki unajua kwamba hakiliki, hata uwe na njaa vipi huwezi kula. Sawa dada. Kwa heri basi. Lydia alitoka na kumfuata Ramsey kinyonge sana kama mbuzi aliyeambiwa kwamba ana ugonjwa wa corona. Ramsey hakutaka kabisa kuuliza sana, maana alikuwa amejua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. Na mbaya zaidi ni kwamba hata yeye hakuwa na uwezo wa kumsaidia Lydia kwa muda ule. Kwa hivyo hakutaka kabisa kuchokonoa ile mada, japo alikuwa anamuonea huruma sana Lydia. Lydia pamoja na Ramsey waliongozana na huku walikuwa wameshikana mikono mpaka kwenye hifadhi za wanyama mbalimbali. Walianza kutalii kila kona na huku walikuwa wanajaribu kutishiana hivi. Walikuwa wanataniana na kuchekeshana kwenye kila hatua ambayo walikuwa wanapita. Kwa hakika walifurahia sana siku ile, mpaka Lydia akajikuta akiwa anasahau kabisa maumivu ya kukosa ule mkufu wa dhahabu. Lydia, naomba nisubiri hapa basi dakika 2 tunaenda hapo chooni mara moja. Tafadhali sana naomba usitoke hapa, maana tukipoteana tu basi itakuwa ni ngumu sana kuonana. Maana si unaona kuna watu wengi sana wamerundikana katika eneo hili. Tukipotezana lazima tuonane, maana tunapigiana simu tu. Lakini nitafanya kama ulivyoniambia Ramsey, na kusubiri hapa hapa na usichelewe sana kurudi baba. Mimi ni muoga sana unajua. Nahisi hata huyo simba hapa atavunja kibanda na kuanza kunikimbiza mimi. Na acha uoga bwana mama. Huyo simba ana uwezo huo kabisa. Na hata akivunja hicho kibanda hapo basi hataweza kabisa kuudhuru. Maana tunajua kabisa kwamba kuna namna wanafanyiwa hawa wanyama. Kwa hivyo wana uwezo wa kuwadhuru binadamu kabisa. Naye baba, wewe nenda tu huko chooni lakini usichelewe kurudia. Ramsey aliondoka na kumwacha Lydia pembeni ya kibanda cha simba. Mara baada ya kupita dakika kama 5, Ramsey akarudi tena pale ambapo alikuwa amemwacha Lydia. Alifanikiwa kumkuta kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Ramsey, ulisema kwamba dakika 2 tu, mbona sasa umetumia dakika 5? Na tulia wewe mwanamke bwana. Chooni si unajua kwamba ni sehemu ya starehe. Ndio maana nimechelewa kidogo. Usikute kuna mtu ulienda kuonana naye huko kisirisiri, ndio maana umechelewa. Halafu kabla hujatoka kwenda chooni nilikuona kama ulikuwa na chati tu. Kwa hivyo huo ni wivu ama ni kitu gani? Toka hapa bwana. Huo wivu unatokea wapi sasa na unakujaje? Na kwa misingi gani? Hata mimi nashangaa. Tangu lini marafiki wako ni ana wivu bwana? Hebu tuende tukacheze game kwanza huko. Leo nataka nikufundishe kulenga shabaha. Thubutu, yani nakwambia wewe hunifundishi mimi. Wewe ndio unakuwa mwanafunzi wangu mimi. He? Usiniambie Lydia.
Basi ngoja nitakuonyesha utundu wangu kwenye hiyo michezo ya kulenga shabaha mpaka utaomba po. Sikiliza Ramsey, unaweza kunishinda kwenye michezo mingine yote duniani, lakini sio kwenye game ya kulenga shabaha. Kwa mchezo nimeucheza sana nyumbani, maana tumenunua kabisa mashine ya kuchezesha huo mchezo. Kwa hivyo nadhani ukiniambia hivyo kwamba nyumbani mna mashine ya kuchezea shabaha ndo nitakuogopa? Yaani usinitishe kabisa. Kama ukinishinda basi nitakupatia bonge moja la zawadi. Haya basi sawa. Na hata mimi ukinishinda nitakupatia bonge moja la zawadi vile vile. Basi watu waende tukacheze, maana tusiandikia mate wakati wena upo. Ramsey pamoja na Lydia walitoka kwenye ile hifadhi ya wanyama na kisha walikwenda kwenye maeneo ambayo walikuwa wametengewa kwa ajili ya watu wazima na watoto kucheza magame mbalimbali ili mradi tu wafurahie tu. Walifika kwenye eneo husika na bila kuchelewa, kila mmoja alikamata kifimbo chake cha kuchezesha game. Mchezo ulianza kati ya Ramsey pamoja na Lydia. Vuta ni kuvuta ilifanyika ili kuhakikisha kila mmoja anapata ushindi, lakini sasa wanaposhindana watu wawili si lazima toke mshindi mmoja. Yale yaliyosemwa na Lydia yalionekana kuakisi vitendo uwanjani, kwa sababu Ramsey alijikuta akiwa anashindwa kabisa mbele ya mtoto wa kike. Lydia alishinda ule mchezo dhidi ya Ramsey, na kweli ni kwamba Ramsey alionekana kuwa mgeni kabisa kwenye mchezo ule. Michezo ambayo Ramsey alikuwa anaiweza yeye ilikuwa ni michezo ya mpira wa miguu tu. Haya sasa, kiko wapi kiburi chako baba? Nishakwambia kwamba huniwezi kabisa wewe ukanibishia. Da, kweli sina usemi kabisa kwa hapo na nimekupigia saluti kabisa mama. Sasa naomba zawadi yangu basi. Du, yani kumbe hujasahau tu. Mimi nilikuwa natania tu bwana, lakini sikumaanisha kuongea vile. Na Ramsey sitaki. Sitaki kabisa, naomba zawadi yangu, ahadi ni deni kabisa baba. Okay, sawa, nataka zawadi yako eh. Yani patia zawadi yangu aliyoniahidi. Ndio nakupatia kwa masharti. Masharti gani sasa jamani? Mbona unataka kunidhulumu ahadi yangu ambayo tumeahidiana jamani? Haki haiwezi kudhulumiwa Lydia. Masharti nayokupatia ni madogo tu. Maya, niambie basi ni masharti gani? Wakasema basi naomba ufumbe macho yako Lydia please. Naomba usifumbue mpaka nitakapokuambia kwamba ufungue. Ni hivyo tu. Okay, basi nishafumba tayari. Je, Ramsey atampatia zawadi gani Lydia kwa kumshinda kwenye michezo ile? Na Lydia ataipokeaje ile zawadi ya Ramsey? Kilichoendelea, tukutane katika msimu wa pili. Sehemu ya kwanza ya msimu wa pili inakuja, na huu ni mwisho kabisa wa msimu huu wa kwanza wa simulizi hii nzuri inaitwa Bora Nife.